Tano za kufanya mapenzi kwa upande wa mwanamke. Kufanya mapenzi kuna faida nyingi za kiafya na kijamii kwa wanawake. Faida ya kwanza, huimarisha afya ya akili. Tendo la ngono husaidia kuondoa msongo wa mawazo na kuzalisha homoni za furaha kama vile endorphin na oxytocin. Homoni hizi mbili husaidia kuongeza furaha, kurekebisha hisia na kupunguza wasiwasi. Faida ya pili, kuboresha afya ya mwili. Tendo la ngono linasaidia kuchoma kalori, kuimarisha moyo na kuboresha mzunguko wa damu. Pia yanasaidia katika kudhibiti uzito na kuimarisha misuli mbalimbali ya mwili. Faida ya tatu, huongeza uhusiano wa kihisia. Tendo la ngono ni njia muhimu ya kuimarisha uhusiano na mwenza wako. Uwepo wa intimacy hii huongeza hisia za upendo na ushirikiano au ni muhimu katika mahusiano yenye afya. Faida ya nne, huimarisha mfumo wa kinga. Utafiti unaonyesha kwamba kufanya mapenzi mara kwa mara kunaweza kusaidia kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Wanawake wanaofanya mapenzi mara kwa mara au mara nyingi kwa mwezi naweza kuwa na viwango vya juu vya IgA ambayo ni protini inayosaidia kupambana na magonjwa. Faida ya tano, yanaboresha usingizi. Mapenzi yanasaidia kuboresha usingizi kwa sababu hutoa hisia za utulivu baada ya tendo hilo. Pia kuna homoni kama oxytocin zinazozalishwa wakati wa kufanya mapenzi. Zinasaidia kupata usingizi mzuri ambao ni muhimu katika afya ya mwili.